So now, as that happens, we are also having the opposition on this other side. Eh?
Yes.
Do you think that these people have the capability of rallying behind one candidate? Or we are going to see a disaster where we have different candidates and then the votes are divided and we still have the status quo come 2028?
The opposition will be forced. They will be forced to unite.
Yes.
They have no option. They have no choice.
Mm-hmm. Yes.
They will be forced
Mm-hmm.
to unite and rally behind one candidate.
Mm.
It is not Kalonzo's choice. It is not Sifuna's choice. It is not Rigathi Gachagua's choice.
Mm.
They either they be slaughtered separately
Yes.
or they win together.
Yes. Oh, okay.
So they have no choice.
Mm.
And the citizens of this country who are yearning for change will force the United Opposition to rally behind one candidate.
Yes. Yes. Yes.
Wajifungie kwa room, tuone moshi ya white.
Uh-huh. Na hiyo moshi ya white tuona nani akitoka hapa? Ikitoka Matiang'i inaenda kuwa namna gani?
Hiyo moshi ya white watoka,
Yeah. Ama all of them are equally capable of performing this duty?
they are equally capable.
Okay.
Wakitoka hapo kwa hiyo room, moshi ya white tuonyeshe ni Matiang'i, we shall have no choice.
Yeah. Yeah. Yeah, lakini kuna nduru za kuaminika kuwa Matiang'i yeye anaota tu moto yeye. Amekaa tu mahali anaota moto, kidogo watu wa press conference analala, ameenda kanisani ya pale ameanza kung'orota pale. Hizi vitu wewe unaziona kweli ama namna gani?
Ya watu wanaongea hivyo.
Ama ni AI?
Watu wanaongea hivyo, na hata nimeona picha watu wakipost Matiang'i analala, so on and so on.
Mm. Yeah. Hata mimi nimeona picha kama hizo, sasa sijajua kama ni ukweli, manake mimi sijamuona kwa karibu bwana Matiang'i, eh?
But let me tell you something about hiyo kulala.
Yeah.
In my experience, I can tell you there are people
Mm. Mm.
who, kuna watu ambao wakati ambao wako katika ile hali ya serious thought processing, anafunga macho.
Analala, analala. Ah.
I can tell you for sure.
Ah, KIBERENGE hapo umetuchora bana.
Let
Ah.
me give you an example. Let me give you a personal experience. There is a time tulienda kwa kukutana na Raila Capitol Hill, tukapelekwa kwa boardroom.
Ah. Yes. Mm-hmm.
Raila akaja akakaa pale kwa main chair.
Mm.
We were around 30 people.
Yes.
Unajua tumezunguka hiyo meza ya boardroom.
Mm.
So ilikuwa
Mm.
watu kadhaa waongee, unasikia?
Uh-huh. Yes.
So as people, wakati watu walikuwa wanaongea, Raila alikuwa amefunga macho hivi.
Yes. Mm.
At some point tulikuwa tunafikiria, so why are we wasting time?
Mm.
Sasa tunaongea na amelala.
Mm. Uh-huh. Hakuwa analala, unajua kuna wakati amelala kwa press conference kabisa.
Yes.
Eh.
I want to tell you, when we finished speaking, when Raila spoke, stood up to respond to each and every issue he had raised, he responded to every issue.
Mm. Yeah. Yeah. Yes.
Tena alikuwa na point, wewe KIBERENGE umesema hivi, wacha nikuambie, wewe umesema hivi, wewe umesema hivi.
Eh.
And that is the time I realized these people who have got high IQ
Yeah. Yeah.
close their eyes when they are, yes, when they are thought processing.
They're able to envision everything. Yes.
So usione Matiang'i amefunga macho ukadhani analala.
But then, you know, that brings me to there's a chess player.
That is a doctor.
There's a chess player called Magnus Carlsen. I don't know whether you've heard Magnus.
Yes. Yes, I've heard.
Do you know that he played at Harvard University with the people while closing his eyes on a chessboard?
Yes. Yes.
How do you recognize patterns that way?
Yes. That is, you know, it happens in your brains.
This is kind of a talent, eh?
Most of the things are happening in your brain.
Okay.
Yes. So
So it is possible that Matiang'i is not sleeping. He is only trying to organize his thoughts and...
he's not sleeping. He is on a process, on a process. Unaona?
Lakini ile ingine pia unajua saa zingine unajua kama ukienda ile unaenda mpaka hiyo una process namna gani bwana KIBERENGE bwana.
So most people will, most,
Unaenda mpaka karibu naangukia jirani yako pale.
so I'm telling you, Matiang'i is a doctor.
Yeah.
Yeah.
He's a doctor, anaitwa Fred Okengo Matiang'i.
Daktari mwenyewe.
So you will not realize. Ngoja siku moja maybe ukutane kwa mkutano na Matiang'i, alafu mkuwe watu kadhaa and na mpate chance ya kuongea, kila mtu aongee.
I really wish to meet him and
Unajua mtakuwa mnaongea kama amefunga macho. Wakati atasimama kurespond, atarespond to every issue. And that day you will realize this man never sleeps.
That has been raised. Oh, okay.
You will realize that day. Siku hiyo ndio utagundua. Me, I know such people. I know them. I know them.
Oh, okay.
Watu wako na very high IQ. Like Raila. Unajua Raila is one of the Kenyans who had the highest IQ of above 75.
Yes. Yeah, sure.
Yes. Hata kuna wakati mimi nilikuwa naomba huyu Raila, mtu akikata kichwa yake aniwekee na achukue hii yangu amwekee. Because unajua Raila is not just the person you saw on a podium akisema haya haya haya. If you got a chance to meet Raila in a boardroom somewhere, bwana, you would leave that boardroom and realize this guy is very intelligent.
Yes. Very, very intelligent.
Very, very intelligent.
Yeah.
Very, very intelligent. Yeah, so Matiang'i does not necessarily sleep. But the main point is that the opposition will be forced. They have no otherwise.
Yes.
Yes, anybody who will go, who will want to go separately, parallel, that person will meet the wrath of Kenyans. He will be a traitor. He will have betrayed Kenyans. And that person will go into political oblivion.
Oblivion.
Yes.
Yeah.
So nobody would like to do that.
Oh, okay.
Nobody. Kama ingekuwa rahisi by now, Kalonzo angekuwa alisha, unajua kuna ile situation ya the box or the money. The box or the money.
Unaona kama jamaa angekuwa amechagua pesa kitambo sana.
Angekuwa alishachukua kitambo. But anaangalia situation, anaona vile hii inakaa.
Yes.
Ukichukua wewe kwisha.
Yes.
Kwisha kabisa.